Salimie.
Asante sana Mr. Speaker. Hizo ni saa zingine kwa maisha lazima upande kidogo na ukubali pia wakati unasuka. Kwanza nilisimama hapa ya kwanza kuchambua siasa kidogo, na niliona mzee, mimi nimeheshimu sana mzee Ngereza kufika na akakunja ngumi. Sasa niliona ile ngumi Ngereza alikunja na anataka microphone, singebisana na yeye niende kwa nyumba kama meno yangu moja hakuna. So hiyo ndio sababu nilimwachia. Kurudi kwa point direct. Kwanza wacha niguse story ya wamama hapa na wanaume wanasema, oh, unaweza pikia bibi yako ama bibi yako anaweza kupikia. Hiyo ni siri yako na nyumba yako. Mimi venye napanga nyumba yangu si kama Biko anapanga nyumba yake, na naweza pikia bibi yangu. For example, mimi nimeoa kabila nyingine, nataka nipike omena na ajui kupika omena, si nitamfundisha? We, hii inapikwa hivi namna hii namna hii na inafanya namna hiyo.
Na mheshimiwa, wakati Biko atakutembelea itakuwa siri kweli?
So wakati Biko ananitembelea, Biko amenitembelea mimi na kuna rules zenye ziko kwa nyumba yangu. Hawezi kuja kwa nyumba yangu kunipanga venye mimi ni anaunda nyumba yangu. Sasa kama nimechukua kiti nimeweka side ya bed, Biko atakwambia, anakuja ananiambia atutoe hiyo kitu weke huko. So mimi ndio najua venye napanga nyumba yangu. Wewe enda upanga nyumba yako. Na kwa sababu mimi naweza kuambia enda upange na nyumba yako namna hii, kitu inaenda hiyo iharibike. Sasa ukiisha haribika unaanza kukuja hapa kulia, oh, bibi yangu hakuna, nani atakupe? Kuchambua hapo tumemaliza. Wewe enda kaa na bibi yako chini muelewane. Kama utapika sawa, kama utapikiwa ni sawa. Number two, tukikuja kwa politics, wacha tuchambue politics. Mi naona prr, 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 prr. Politics inachambuliwa from juu to down. Kwanza unaelewa, lazima ujue candidates wenye wamesimama kwa AU na Raila ni nani na nani na wanatoka wapi. Na kwanza unaangalia kwa Afrika tuko divided. Kuna Northeastern, kuna North Africa, East Africa, Eastern Africa, Central Africa, South Africa. Kwa hizi zote kuna venye sisi wenyewe tulikoloniziwa. Kuna wenye tulikoloniziwa by Britons, French, Portuguese, tofauti tofauti. Ndio sababu utapata watu wengine wanaongea lugha zingine tofauti na watu wengine. Utapata hapa Kenya, kwa sababu tulikoloniziwa na Britain, tunaongea British English. Na ukienda side ingine wenye walikoloniziwa by Portuguese wanaongea Portuguese na Portugal, Portuguese. Alafu wengine wataongea French. Hiyo pia, hiyo kura inapigwa kwa hiyo line pia. Ni kama Kenya hapa uanze kusema sasa tunaenda kusimama kwa uchaguzi, lazima utaangaliwa kwanza. Huyu ni mgani? Mimi ni Jaluo, huyu ni Mluhya. Kabila ingine lazima ikuwe. Kuna wenye wanaenda kupiga kura kulingana na venye huyu anaongea lugha gani na huyu ni aina gani, unaelewa? So hapa kuna kizungumkuti kwa huyu Djibouti man. Hii Djibouti anaongea Islamic, anaongea French na pia anaongea Kiingereza. Hapo ndio kuna kizungumkuti. Wakati Rais Museveni alikuja hapa Kenya, nilisikia venye alikuwa anaongea, alisema huyu mzee tunamsupport si kwa sababu tunamsupport juu ya kazi, ni Mtu mwenye ako na experience. For example, mimi nikikuja hapa kung'ang'ana na huyu speaker kwa hii uspika wake, lazima nijipange kwa sababu ako na experience na nyinyi hapa. So tukiangalia Raila ako na experience. Raila ameshakaa na wale president na ameshatembelea wale president wakifanya nao kazi. Alikuwa High Representative Commissioner of Infrastructure and Development Afrika mzima. So that one ameshatembelea tembelea hizi ma president na ameshaongea na yeye. Sasa hapo ndio naona anaweza pea yeye maarufu kidogo, agonge huyo kijana, na kwa sababu huyo kijana bado umri yake ni kidogo, naona atafanya siku ingine. Sasa mimi siko 100% na siwezi sema Raila atachukua, lakini mimi niko na kuna high competitives kati ya huyu Djibouti, kwa sababu Islamic and French wako wengi zaidi kuliko watu wa Kiingereza, hii ma kisungu mingi wako wengi sana. Mwisho ni kuchambua politics kwa venye Mheshimiwa Ruto alikuwa ametembelea Nyanza na Gen Zs. Kwanza mimi nataka nikuambie Gen Zs, mlifanya kwanza kitu mzuri kwenda maandamano na mlikuwa mmeshika rada, na mimi sijui kwa nini mnalaumu Raila. Nyinyi mlisema mko partyless, uko uongozi less. Sasa Raila hata hakukuja kusema wacha nikuwe kiongozi wenu. Raila yeye aliitwa na Ruto, kama Ruto aliona amelemewa. Raila akasema, Ruto akasema, hebu Ruto, Raila kuja kidogo tuongee tuone kama tunaweza chambua Kenya. Nyinyi mkapanga hiyo maandamano yenu mkanyamaza tena. Kwa nini hamkuenda? Kwa sababu Raila alienda State House. So mungeendelea. Sasa Raila ameenda State House, nyinyi mumeacha. Sasa umeanza kusema ati Raila alifanya nini? Sasa Raila ndiye alimwambia nyinyi muache maandamano. Raila hajasema nyinyi muendeleeni, kama mko sua muende. Kwa nini muende? Juu Raila ameenda State House. Mtu asijaribu kulaumu Raila hapa ati ndio alifanya hiyo puzi. Mwisho kwa Kalonzo Musyoka na Ruto, tusisumbuane. Kama Raila kuna hii matrix imeza, Ruto atapita. Juu Nyanza, mtu mmoja alisema wenye walikuwa pale kwa ile crowd si ati wanapenda Ruto, wanapenda kitu chenye Ruto alifanya. Lakini kama Ruto ataendelea kufanya zaidi, watampenda zaidi. Walipenda Ruto kwa sababu Ruto alichukua watu wao wakaweka uongozi. Sasa hata nyinyi Waluhya na hata Wakamba na hata Kikuyu, wakati mko na Ruto na sisi tuko nje, mnaserekea ndani, na sisi tukiserekea ndani mnaanza kupiga kelele. Kwa nini? Mwache upuzi, kwa sababu mimi nimenyamaza. Wache upuzi.